Cha kijani. Cha kijani. Switch. The switch.
Yes, cha kijani right now.
Yeah man. So kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha.
Kijani.
Ukipokea simu unabonyeza cha. Ray, relax.
Kijani.
Relax man. Let's go.
Let's do this right, yeah?
Yeah man, tuanze tu. Mbona haipokelewi? Okay.
Kapokea tayari. Namsikia hapa.
Ashindwaje sasa kupokea?
Yeah man.
Anyways, so leo kwenye cha kijani bana, before sijakwambia tuko na nani, ngoja kwanza ajiintroduce mwenyewe alafu mastori kibao yaendelea, au sio?
Yeah man.
Naitwa Mama Atina, naitwa Sanara Hassan Mpira, ni mama yake na Nai.
Okay. So leo tumevuta waya mpaka pande za Dodoma. Tumekutana na mama yake na Nai Official. So inabidi atuchane mastori kibao kuhusiana na binti yake kipindi anakuwa alikuwa vipi, au sio? So kwanza kabisa nataka kujua Nai amezaliwa na kukulia katika mazingira gani na katika familia yeye ni mtoto wa ngapi?
Nai kakulia Dodoma mjini na ni mtoto wa tatu katika familia yangu. Amekulia katika mazingira ya kawaida,
Okay. Na ni vitu gani vilikuwa vinafanya umwadhibu sana utotoni mwake?
kwa ni kama mtundu mtundu, alikuwa ni mcheshi tena. Naona ni utundu tu.
So utundu ulikuwa mwingi sana, so ulikuwa unafanya achezee sana kichapo. Na ni kitu gani ukimtazama binti yako kinakukumbusha sana enzi za ukuaji wake?
Yaani kila nikimwangalia ni vile alivyokuwa anapenda sana baba yake. Hicho ndio kinaniumiza na kinanifanya niwaze sana. Alikuwa anapenda sana na baba yake, ni kila wakati alikuwa na baba yake na kila wakati alikuwa anamuuliza baba yake kama hamuoni.
Okay. Na ni tabia gani ulikuwa ukimpigia sana kelele aweze kuiacha lakini haikuwa rahisi kuweza kuiacha hiyo tabia?
Kama kautundu fulani hivi alikuwa na mtundu mtundu sana. Yaani hata ukimwambia bwana hata kufungulia redio hapo, mimi nataka muziki na nataka kucheza mama. Yaani hata ukimwambia acha TV wageni wamekuja kwanza kufanya hivi, hapana mama, mimi nataka kucheza.
Okay. So natamani kujua pia stori zake kipindi anakuwa, alikuwa anatamani kuja kuwa nani ukubwani?
Yaani alitaka kuja kuwa msanii. Yaani alipenda sana mambo ya muziki, usanii, yaani ndio hivyo.
Okay. Na ni kitu gani toka utoto alikuwa hakipendi kabisa ukikifanya mnazinguana?
Kwa hapendi kweli kuonewa.
Alikuwa hapendi kuonewa. Mama, short and clear, alikuwa hapendi kuonewa. Na shule ni kitu ambacho nataka kujua alikuwa anakipenda, na kama alikuwa anakipenda performance yake ilikuwaje, na ni masomo gani alikuwa shida.
Shule alikuwa hapendi, alikuwa anapenda muziki. Masomo kwake ilikuwa ni Kiingereza na hisabati.
Okay, ilikuwa shida hiyo. Na ni kazi gani ya nyumbani alikuwa anapenda sana kufanya, lakini pia natamani kujua ni ipi ambayo ulikuwa ukimpa lazima ukute hajaifanya.
Kazi zote za nyumbani alikuwa anaziweza na hapana.
Tunaona sasa hivi naye ameingia kwenye muziki. So ukiwa kama mzazi, kama mama, mara baada ya kuona binti yako kaingia kwenye muziki, ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia?
Mimi namwambia tu mwanangu, Mungu azidi kumpa kipaji hicho zaidi na zaidi.
That's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na mama yake na Nai Official.
Yeah.
Na hicho ndicho ambacho ametuchana. By the way, ni kwa mara ya kwanza unamsikia mama yake na Nai akifanya interview exclusive right here.
Yeah.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.